Huko mkoani Tanga ambako mwanahadubini wetu mkoani humo safari hii ameangazia hali ya usalama katika mapango ya Amboni yaliyoko jijini humo kufuatia matukio ya uhalifu ambayo yalijitokeza katika miezi michache iliyopita na katika mapango hayo ya Amboni. Hivyo ungana na mwanahadubini wetu kutoka huko mkoani Tanga kwa habari zaidi.
Ni takribani miezi mitatu sasa tangu kutokea kwa tukio la uhalifu mkoani Tanga ambapo majambazi yalijificha pamoja na kuficha silaha katika mapango ya Amboni yaliyopo karibu na jiji la Tanga. Je, hali ya usalama katika mapango ya Amboni ambayo ni moja ya vivutio vikubwa vya utalii katika mkoa wa Tanga ikoje hivi sasa? Ungana nami katika safari hii kuelekea mapango ya Amboni yaliyopo umbali wa kilomita 5 kutoka mjini Tanga. Hivi sasa nawasili katika upande mmoja wa mapango ya Amboni na kutaka kujua hali ya shughuli za utalii wa ndani na nje unaendeleaje katika maeneo haya, na hasa baada ya tukio la takriban miezi mitatu iliyopita kuhusiana na baadhi ya majambazi walioficha silaha na wao kujificha katika moja ya mapango ya eneo hili. Na hapa nakutana na mhifadhi mkuu wa mambo ya kale wa kituo hiki cha mapango ya Amboni, ndugu Jumanne Gikora. Habari ya kazi?
Habari ya kazi ni nzuri. Karibu mapango ya Amboni.
Asante. Miezi mitatu iliyopita kulikuwa na taarifa za majambazi kuficha silaha, lakini na wao pia kujificha katika mapango ya Amboni. Labda unaweza ukazungumza kwamba ilikuwaje na ni mapango haya au ni mapango mengine, Watanzania wangependa wajue.
Taarifa za watu kujificha kwenye mapango ya Amboni ni kweli, lakini mapango ya Amboni sio eneo hili, maana eneo la Amboni ni pana kidogo, na eneo lililohusika na tukio zima ni eneo la Mzizima, lakini wengine wanalifahamu kama eneo la Mleni. Ni kilomita 5 kutoka hapa kwenye mapango yanayotumika kwa ajili ya utalii, mapango ambayo yako chini ya idara ya mambo ya kale, Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa hiyo ni eneo tofauti na hili, japo ni eneo ambalo liko ndani ya Amboni, kwa sababu Amboni kama nilivyosema ni eneo pana sana.
Lakini kumekuwa na historia ya mapango haya watu kujificha, kama ambavyo tumejua kwamba kuna mtu anajulikana kwa jina la Osale Otango ambaye alijificha hapa miaka ya nyuma. Yeye alikuwa akipinga utawala wa wakoloni. Labda historia yake kwa ufupi ikoje?
Ni kweli mapango haya yamewahi kutumika kama maficho ya mtu mmoja akiitwa Osale Otango na mwenzake Paulo Hamisi kati ya mwaka 1952 na 1956.
Hii ni njia ya kuelekea eneo ambalo alijificha Sale Otango pamoja na mwenzake kwa miaka 4 wakiwa ndani ya mapango haya. Na tuelekee sehemu hiyo basi tuweze kujionea hali ilivyo. Eneo hili ni eneo ambalo Sale Otango pamoja na mwenzake Paulo Hamisi walijificha kwa muda wa miaka 4 wakipinga utawala wa wakoloni. Bado tuko kwenye mapango ya Amboni, tunaangalia hali ya usalama mara baada ya majambazi kuficha silaha na kujificha jirani kabisa na mapango haya. Najionea miundombinu ya mapango ya Amboni kwa matembezi ndani ya mapango haya. Ni moja ya maajabu ya dunia. Eneo hili limeanza kutumika tangu karne ya 16 kwa shughuli za mila na desturi kwa makabila mbalimbali na kila mmoja kuabudu kwa imani yake. Mpaka hivi sasa bado shughuli hizi zinaendelea kufanyika katika mapango haya ya Amboni. Miongoni mwa vivutio vilivyopo katika mapango haya ya Amboni ni pamoja na mwamba huu hapa, ambao mwamba huu unaongezeka kwa milimita 7 kila baada ya miaka 100. Hapa ni ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Tanga. Ndio sehemu pekee ambayo ninaweza nikapata jibu la swali hili.
Habari za kazi?
Salama, pole kwa majukumu.
Asante, karibu sana.
Asante. Leo kamanda, nimefika katika ofisi yako ili tuweze kuzungumza hali ya kiusalama.
Mara baada ya miezi mitatu iliyopita kutokea kwa tukio la kiuhalifu kule kwenye mapango ya Amboni ambapo majambazi walijificha pamoja na kuficha silaha. Waswahili wanasema kuona ni kuamini. Je, ni yapi matumaini ya kiusalama ya maendeleo ya wakazi wa Amboni mara baada ya tukio hilo la kiuhalifu lililopita, na serikali imechukua hatua gani basi kuweza kukabiliana na tukio hili?
Ni kweli tukio limetokea la Amboni, lakini ninachoweza kusema kwa sasa hivi kwa wananchi wa Amboni na Tanga kwa ujumla, sasa hivi hali ni shwari baada wale wahalifu kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Hali ya Amboni pale kwenye mpango ya Amboni hali imerejea kuwa shwari. Wananchi wana matumaini na jeshi lao na serikali kwa ujumla kwamba Amboni imerejea kuwa shwari, waendelee na shughuli zao kama kawaida, wasiwe na wasiwasi kama ilivyo maeneo mengine ya mji huu wa Tanga. Kwa maana doria za kawaida za miguu, za magari zinaendelea kama kawaida. Kama tunavyofanya Tanga mjini na maeneo mengine, tunahakikishia wananchi kwamba tunafanya doria za kila siku na wahalifu kwa ujumla ambao walikuwa wanatishia pale walishakamatwa.
Hadubini yetu hivi sasa imefika katika ofisi iliyoko kata ya Mzizima, tarafa ya Chumbageni. Na hapa ofisi hii ni ofisi ya mtendaji kata, kata ya Amboni Mafuriko, ambapo tunaingia ndani tuweze kuzungumza na mtendaji tujue kwamba hali ya usalama katika eneo hili ikoje hivi sasa.
Kwa kusema kweli, hali ilikuwa wananchi walikuwa na wasiwasi, lakini kutokana na hali ya usalama sasa hivi ni shwari. Tumepata semina mbalimbali pia kutoka kwa kamishna aliyotoka Dar es Salaam, na tukazungumza naye kuhusu usalama wetu wa kata, kuunda kamati zetu za mitaa, kuwa na ulinzi mzuri kuanzia mtaa hadi kata. Na kwa kusema kweli, kwa sasa hivi hali ni shwari. Ni kweli kulikuwa swala la kazi za wananchi, sababu wananchi wa kata ya Mzizima shughuli zao nyingi ni kugonga mawe na kokoto, na kutokana na zoezi lile walikuwa wanaogopa hata kwenda huko kwenye hizo shughuli, lakini kwa sasa hivi wako shwari na hali ni shwari, na tunaomba wageni wote waliokuwa wanatembelea mapango ya Amboni, tunasema hali ni shwari na ulinzi tumeimarisha kuanzia mtaa hadi kata.
Dada, habari? Nzuri. Pole kwa majukumu. Nashukuru Mungu. Miezi mitatu nyuma iliyopita kulikuwa kuna hili tukio ambalo lilitokea la ukoo Amboni, ambalo tukio lile lilishtua watu wa Tanzania.
Ndio. Yeah.
Nyinyi mlistop kufanya kazi au mlikuwa mnaendelea?
Tulistopu kufanya kazi.
Sasa labda kwa sasa hivi hali ya usalama ikoje?
Hali ya usalama sasa hivi tunashukuru Mungu, tunafanya kazi. Tunashukuru Mungu kwa sasa hivi tunapata riziki ya kula. Tunashukuru sana.
Kwa hiyo hali iko vizuri,
Hali iko vizuri eh.
hakuna hofu tena yoyote.
Hamna hofu kabisa.
Hali ya ulinzi imechukuliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa maana kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vimekuwa vinapitia mapango haya ambayo na hasa yale ambayo yametumika kwenye tukio lenyewe, lakini vile hata maeneo haya ambayo yanatumika kwa utalii, baadhi ya nyakati vyombo vya ulinzi na usalama vimekuwa vinafika hapa, na tunapokuwa na wageni wengi na kama ni maalum, basi kuna wakati huwa wanasindikizwa na vyombo vya usalama kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuwa salama mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari katika eneo hili la mapango. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni endelevu, na vile vile masuala ya ulinzi, kama mkuu wa mkoa ambavyo alitangaza baada ya tukio, ni kwamba wageni wanashauriwa kuendelea kutembelea maeneo haya.
Inaonekana dhahiri kwamba kuna mengi ya kujionea katika mapango haya ya ajabu ya Amboni yaliyoko humu ndani. Tuliyoyaona ni machache tu. Shukrani nyingi kwa serikali kuweza kuimarisha ulinzi katika mapango haya ya Amboni. Betha Mwambela, Hadubini ya TBC, mapango ya Amboni, Tanga.